Uhali gani mwanamichezo, karibu tena kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Shukrani sana kwa wanafamilia 99,000 ambao wameshakwisha kusubscribe ukurasa wetu wa Ayoma Media ndani ya YouTube. Kwa hivi sasa uko nami Super Diego, yule mwanamichezo ambaye anakufikishia yale yanayohusu michezo. Na leo hii ikiwa tayari mbilinge mbilinge za kombe la dunia zinaendelea, hatua ya kutafuta mshindi wa tatu baina ya Croatia dhidi ya Morocco, basi kupitia Ayoma TV pekee ukurasa wetu wa Instagram utaweza kupata hapo yanayojiri kutokea Qatar kwenye mchezo huo wa kombe la dunia, ikiwa Modric kwa upande wa Croatia, upande wa Morocco yuko Ashraf Hakimi, Hakim Ziyech na nyota wengine wengi ambao leo hii wanaenda kuiamua hii vita ya mshindi wa tatu. Medali inakuja Afrika ama medali inaenda kwa Luka Modric, mmoja kati ya wachezaji mahiri kuwahi kutokea kwenye ulimwengu huu wa soka. Naam, lakini kwa hapa Tanzania mechi zinazidi kushika kasi, na hii ikiwa ni mzunguko wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Baada ya michezo hapo jana, leo hii mapema saa 10 tutaishuhudia Tanzania Prisons wakiikaribisha Singida Big Stars. Yes, huku Young Africans majira ya saa 1 usiku uwanja wa Benjamin Mkapa wataikaribisha Polisi Tanzania. Ikumbukwe tu kwamba Young Africans kwa hivi sasa akiwa kwenye kilele cha ligi kuu soka Tanzania bara anaenda kutupa karata nyingine tena kunako dimba la nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini tukisalia ndani ya Young Africans hapo hapo, mchezaji na mshambuliaji bora wa msimu uliopita wa ndani ya Young Africans na mchezaji kinara wa mabao mpaka hivi sasa wa ndani ya Young Africans pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara, Fiston Kalala Mayele leo anarudi tena dimbani. Yes, Mayele akiwa na goli zake 10 leo hii anaenda kuvaa uzi wa wananchi. Itakuwaje, ataongeza goli ama itakuwaje kwa upande wa wananchi? Kuibuka na alama 3, kugawana alama na Polisi Tanzania ama kukosa alama zote kwenye uwanja wa nyumbani. Lakini kuhusiana na striker huyo huyo, tunaye mwanahabari na mwanamichezo mahiri huyu anamuita Gift Macha, moja kati ya wachambuzi wa soka na wanahabari mahiri nchini Tanzania, yeye ambaye ametoa tamko kupitia ukurasa wake wa Instagram, andiko ambalo linasomeka kama ifuatavyo. Mwanzo wa kunukuu: Fiston Mayele kwangu ndiye mshambuliaji bora nchini kwa mwaka huu 2022. Hakuna mjadala. Yes, hiko ndicho alichokizungumza Bwana Gift Macha, na amelenga kabisa kwamba ni mwaka 2022. Na ikumbuke tu kwamba ndani ya mwaka 2022 tumeshuhudia misimu miwili tofauti ya Fiston Kalala Mayele. Msimu uliomalizika ambao kwa bahati mbaya alikosa kiatu cha dhahabu, kile kiatu cha ufungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara kikienda kwa George Mpole, nyota aliyekuwa anakipiga ndani ya klabu ya Geita Gold, timu inayoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Na msimu huu ambao tayari umeshakwisha kuanza na tumeshuhudia mzunguko wa kwanza ukitamatika, Mayele ameshafunga mabao 10. Kwa maana hiyo mwaka 2022 tumeshuhudia mabao lukuki kutoka kwa nyota huyo Fiston Kalala Mayele ambaye amehusisha misimu miwili tofauti. Msimu uliopita ukitamatika wote, msimu huu tumeshuhudia nusu tu ya msimu mabao ambayo ameyashafunga Fiston Kalala Mayele. Utueleze kwenye ukurasa wa comments. Yes, alichokizungumza Gift Macha ni sahihi kwa upande wake. Je, kwa upande wako umepata mtazamo wa namna gani? Ni usahihi kwa namna gani? Gift Macha ameweka tamko lake hapa. Ni kweli Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa mastraika bora ambao tumewashuhudia ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara ndani ya mwaka 2022. Utueleze kuna pingamizi ama tunaunga mkono hoja? Na kama unaunga mkono hoja, tueleze hapo ni kwa namna gani Fiston Kalala Mayele anakukosha, na utueleze wewe ambaye uhungi mkono hoja, utuambie mchezaji wako bora wa kuweza kumsimamisha na huyu mchezaji ambaye amemuweka hapa Gift Macha. Tuweke Mayele upande huu, mchezaji wako tumweke upande huu, tuone ni kwa namna gani tunaweza tukawalinganisha kwenye mwaka 2022. Mimi ni Super Diego nilikuletea updates hizi. Haya ni yanayohusu michezo. Karibu sana ndani ya kurasa zako pendwa za Ayoma Media. Kumbuka matokeo yote ligi kuu soka Tanzania bara na ile michuano ya kombe la dunia unaipata hapa hapa kunako Ayoma TV ndani ya Instagram na Ayoma Media ndani ya YouTube. Shukran.